Yaani Bongo Movie uje ulingane malipo na Bongo Flava. Haiwezekani. Iko hivyo duniani kote, yes, kwa sababu huyu ni mshamba, hajui anachokiongea ndio maana. Yaani hata Bongo Movie tulipo matilioni, hatuwezi kwenda sawa na Bongo Flava. Wao watalipwa kuliko sisi. That's level. Tupambane na sisi tulipo sawa na Diamond Platnumz.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu bwana? Kama kawaida kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mr Fact, Mr Pimbi Mea Shabani. Mambo vipi?
Kama kawaida mzee baba.
Si naona vichaka vichaka vingi na vipenya sasa hivi unaingia.
Kawaida neema hizo.
Unafikiri labda kimo chako labda ndio kinakusaidia kidogo kuingia chaka ili kuingia hapa kupenya penya mianya mianya mingi sasa hivi unaingia kweli?
Mimi niseme sio kimo kwa sababu kweli wenye vimo kama vyangu wapo, lakini kwa nini hawajapenya hiyo mianya? Kwa kwanza lazima niwashukuru wale watu wote wanaonisupport wote, kuanzia mashabiki, wadau, marafiki zangu wa karibu, ndugu, wananipa support sana. Lakini pia lazima tukubali na mimi pia nina kipaji ndani yake. Pamoja na kwamba wananisupport, kwa lazima ukubali kwamba nina kipaji, lakini pia namshukuru Mungu kwa kila kitu. Sio rahisi kufika hapa nilipofika. Wapo wengi sana wanapambana na wenyewe wafikie hapa, lakini kwa bahati mbaya hawajafika. Kwa hiyo ukifika hata kama ni padogo, basi mshukuru Mungu kwa dogo hilo hilo.
So far unaonaje sana yako uigizaji, uchekeshaji?
So far niko good, niko very good. Na nataka nikwambie tu wewe ndugu yangu ambaye usijua, sasa hivi nipo kwenye tamthilia ya Huba.
Huba.
Nipo kwenye Huba DSTV kule, ninaruka kila wiki, na niwaambie mashabiki zangu kwamba kile mlichokuwa mnakipigia kelele kwa muda mrefu kwamba Mr. Pimbi bana, tunataka tukuone ukiwa kwenye project kubwa, tunataka kukuone kwenye yale ma project makubwa. Hii ndio project kubwa ya Huba. Huba ni moja ya tamthilia kubwa kwa sababu inaelekea kutimiza miaka 7.
Sawa sawa.
Miaka 7 ikiwa naruka kwenye DSTV. Hakuna tamthilia yoyote Afrika Mashariki ambayo imeshawahi kupata fursa ya kuruka miaka 7 DSTV tamthilia. Miaka 7. Huba the first, the number one. Ndio maana siku zote mimi wanasemaga Huba ni baba lao. Huba ndo kila kitu.
Nakuona mle mzee na wasanii wengine wakubwa mpo pamoja pale mnaonyesha ukubwa wenu.
Kabisa. Niko na JB, niko na Jennifer, Rami Girls, nipo na Nicole, yule mwanadada yule mwenye mambo mambo yake yule. Nadhani unampata wewe huko mitandaoni yeye. Niko na Nicole tunakirusha kweli kweli na kwa kweli nimwambie tu bosi wetu Azizi, hakuna kitu kikubwa kama alichokifanya kama kuunganisha hizi combination. Yani combination ya Nicole, combination ya Mr. Pimbi, combination ya JB, combination ya Kupa. Hizi combination na Jennifer, hizi combination karibu 5 hizo ambazo bosi wetu ameziunganisha zitampa majibu.
Okay, huwa unajisikiaje mtu pale anapoonekana kama anaikandia hivi Bongo Movie? Unachukuliaje hilo swala?
Anayekandia Bongo Movie mimi nampa pole. Lakini kwa wakati mwingine unaweza ukamuelewa. Inawezekana amekutana na maproducer huko uchochoroni, wale maproducer wale ambao wanataka wapate wao, wasanii wasipate. Lakini producer wetu sisi Azizi hayuko hivyo. Bosi wetu Azizi hayuko hivyo kabisa. Yaani una pale ukifika kuna posho yako ya nauli. Ukifika kuna posho yako ya chai. Na sio posho ili mradi. Hapana. Posho ya chai. Brother, mimi nafika pale napewa posho ya nauli almost 50,000. Nimefika tu napewa posho ya 50,000 nauli. Posho ya chai napewa shilingi 20,000. Chakula cha mchana napewa 20. Sawa? Unataka nini? Hiyo ni shilingi ngapi baadaye napewa mimi? Hiyo ni posho. Malipo tusizungumze. Imagine mtu posho anakulipa shilingi 50,000 ya nauli. Asubuhi unavyoripoti tu 50 na nauli yako. Chai una 20. Chakula cha mchana una 20. Unataka nini? Hapo hujazungumzia malipo yako. Hiyo ni posho tu. Sasa kuna wengine na tamthilia hizi zingine, hii posho ndo malipo yako na ndo kula yako na ndo nauli yako humu humu. Kwa hiyo nimwambie tu Azizi na nimuombee kwa Mungu aendelee kuwa na moyo wa upendo, aendelee kutupenda na kututhamini Watanzania na wasanii wa nyumbani. Maana Azizi ndio producer ambaye anathamini wasanii wa ndani. Wasanii wengine, maproducer wengine wanakimbilia wasanii wa nje.
Huwezi kumnufaisha msanii wa nje wakati hapa nchini kwako kuna wasanii wengi wanalia njaa, kuna wasanii wengi wana vipaji, wanakosa sehemu ya kuonyesha vipaji. Wewe unakimbilia wasanii wa nje kwenda kuwapa connection na kuwapa nafasi wasanii wa nje waende kuonekana. So niwaambie waandaaji wa tamthilia pamoja na movie, jifunzeni sana kwa kupitia kwa Azizi, namna ambavyo anatoa fursa kwa wazawa. Hilo ndo neno langu.
Baba Levo hapa katikati alikuwa kama anawafumbua hivi macho kwamba nyinyi Bongo Movie kidogo brand ya mjui.
Baba Levo anazungumza,
Kwamba wasanii wa Bongo Movie hamjui branding na mnaenda kwa bei rahisi, mnaonekana ni rahisi rahisi mno, kwamba mnaswagwa tu, mnaweza mkapakizwa Costa hapa bwana, mtalala hapa wawili wawili nini safi, mnaenda tofauti na wao wasanii wa Bongo Flava ambao yeye mtu mmoja mmoja analipwa hela ndefu kweli. Kwenye project tunakuta hiyo hiyo moja, labda mnafanya kazi ile ile moja.
dunia haiko sawa. Si unanielewa? Baba Levo akili hana, sikusumbue. Akili hana. Kwa mtu ambaye una akili zako timamu haiwezi kuwa sawa. Si unanielewa? Hamwezi kulingana, yani ndivyo ilivyo. Yaani Bongo Movie uje ulingane malipo na Bongo Flava. Bongo Flava mje mlingane malipo na Bongo Movie. Haiwezekani. Iko hivyo duniani kote, yes, kwa sababu huyu ni mshamba, hajui anachokiongea. Ndio maana pesa anayolipwa Sylvester Stallone Rambo sio pesa anayolipwa nani Chris Brown. You cannot compare, wameachana mbali. Si unanielewa? Pesa anayolipwa Justin Bieber huwezi kucompare na pesa anayolipwa Schwarzenegger. Hivi vitu haviwezi kufanana, lazima viachane. Ni sawa sawa na mtu anakwambia wachezaji wanao nani wanacheza Simba wanalipwa mishahara mikubwa, na nyie mnaocheza Coastal Union lipeni mshahara. Haiwezekani. Kuna levels. Haya maisha sasa hivi yana level. You can't be the same. Hata iweje, hamwezi kuwa sawa. Yaani hata Bongo Movie tulipo matilioni hatuwezi kwenda sawa na Bongo Flava. Tutalipwa kuliko wao, wao watalipwa kuliko sisi. That's level. So ukiona mtu anashadadia kuongea vitu, mimi nimemshangaa Duma, nimemshangaa Shamsa Ford. Wanapoteza muda sana kuongea na Baba Levo na kina Yusuf Mlela. Unapoteza kuongea na mtu ambaye kichwani mwake shule hakuna. Yaani unapoteza muda wako kuongea na kujadiliana na mtu ambaye anachokiongea hakielewi. Yeye analipwa sana na Diamond Platnumz. Sasa tuachane huko kote sasa. Twende kwenye fact sasa. Yeye show yake moja analipwa sana na Diamond Platnumz.
Hiyo haiwezekani.
Sasa ilibidi aanze yeye kusema kwamba jamani, sisi wasanii tusiolipwa sawa na Diamond Platnumz, tupambane na sisi tulipo sawa na Diamond Platnumz. Ningemuona smart kichwani. Lakini yeye mwenyewe pale alipo Baba Levo show za laki 8 anapiga. Sasa anamzidi nini?
Kauli yake kwamba nyinyi mnaweza tu kuswagwa kama nyumba, kwamba bwana nendeni huku mnapakiwa kwenye basi, basi mnaenda.
Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Tena Baba Levo anamvaa Duma. Duma yuko mbali sana. Yaani Duma, mimi brother yangu nimwambie anapoteza muda kujibishana na Baba Levo. Duma ana online TV inamlipa vizuri. Duma ana duka la nguo kubwa Kinondoni. Maisha yake yanaenda vizuri. Yaani Duma ana vitega uchumi. Duma ni mkubwa sana kwa Baba Levo. Kwa hiyo Duma kaka yangu hakustahili kumjibu Baba Levo kwa sababu hata kwa macho unaona maisha ya Duma ni makubwa kuliko maisha ya Baba Levo. Unajibizana naye kazi gani? Sababu maisha ya Baba Levo huwezi kukompea na maisha ya Duma. Huyu mmoja anaungaunga, huyu mmoja ana makampuni yake, ana TV yake, ana nini? You can be the same. Mmoja anaitwa CEO, mwingine anaitwa mfanyakazi. Baba Levo si mfanyakazi wa Wasafi TV. Vile vile Baba Levo anaweza akaajiriwa Duma TV, akaajiriwa na akapewa ajira. Kwanza nina mpango wa kumleta Pimbi TV, awe mtangazaji Pimbi TV.
Baba Levo.
Unajua nimefungua na mimi TV.
Pimbi TV sawa, nilisikia mnatafuta wafanyakazi watangazaji.
Na nimetangaza fursa kwa wafanyakazi. Kwa Baba Levo ananifaa. Nimekaa nimeangalia, nimeona Baba Levo anafaa. Nataka nijue, najua pale analipwa milioni 1. Mimi nikipanda dau pale anatoka.
Okay, tukiacha lakini unavyoona ile kauli ya Baba Levo ililenga hasa nini? Kwa sababu yeye moja kwa moja ndiye aliyeamsha, sio kwamba labda alikuwa anamjibu mtu au nini. Yeye ndo aliyeanza. Unafikiri alilenga nini?
Alikuwa anatafuta kiki. Alikuwa anatafuta kiki kwa sababu ukiwaangalia wote hawa machawa, Mwijaku, Baba Levo, sasa hivi hawana kitu kipya wanachoweza kukizungumza.
Sawa? Wamezungumza sana kuhusu helicopter, private jet, sijui nini, kimya, hamna kitu. Watazungumza nini? Unajua wao wamejifunga. Wamejifunga kwa Diamond Platnumz. Lazima wamzungumzie. Sasa huwezi kumzungumzia mtu mmoja, utachoka. Wewe umekuwa nani? Utachoka, content hamna ya kumzungumzia mtu mmoja. Si unaelewa? Mimi nafanya kazi na Rayvanny. Lakini unajua Rayvanny alichoniambia?
Hapana, hapana. Labda hiyo itakuwa exclusive.
Ameniambia Mr. Pimbi, wewe ni familia wa Next Level Music. Wewe ni kila kitu, lakini uko huru kufanya mambo yako. Sio eti kwa sababu unaizungumzia Next Level Music, unafanya kazi na Rayvanny, basi ukiulizwa swali la mwanamuziki fulani usimchambue na kumpa sifa zake. Amenipa uhuru. Tunataka watu smart kichwani kama hao. Kanipa uhuru, kaniambia Pimbi, ongea vyovyote unavyojisikia.
Mnaenda kisome, mnaenda na watu ambao wamejanjaruka.
Tunaenda na watu ambao wamejanjaruka, ambao wako smart kichwani. Na ndio maana niko hapa namzungumzia Baba Levo. Niko hapa ukiniuliza swali la Harmonize, ukiniuliza swali la Diamond, ukiniuliza swali la nani na nani Mansuri, nitakujibu na nitakudadavulia vizuri, na kama ana sifa zake nitampa, kama ana mabaya yake nitampa. Mimi sijafungwa. Nafanya kazi na mtu smart kichwani. So that's it.
Okay, na kwa sababu umegusia hilo ndo nataka tumalize nalo hilo.